Sana TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Watukufu ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote na baraka zake. Mimi na nyie tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukirimu neema nyingi, na hasa hasa neema hii ya mazungumzo baina yangu na kati yenu juu ya mfululizo wa Tashihul Mafahim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa neema zake nyingi, mojawapo ikiwemo neema hii. Leo hii insha Allah katika Tashihul Mafahim, ambavyo ni vipindi vyetu viwili vya mwisho vya awamu ya kwanza, vipindi vyetu viwili vya mwisho vya awamu ya kwanza. Kwa hiyo leo tuseme kama ni hitimisho. Anwani yake ni hitimisho la awamu ya kwanza ya majibu yetu kwa Sheikh Kasim Mafuta. Hitimisho la awamu ya kwanza ya majibu yetu kwa Sheikh Kasim Mafuta. Katika ile hitimisho tuligawe sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutoe muhtasari wa yale ambayo tumeyazungumza, lakini sehemu ya pili tutoe nasaha, alafu tufanye hitimisho hapo, kwa maana ya hitimisho la awamu ya kwanza, lakini kazi inaendelea ya kushughulika na huyu Sheikh Kasim Mafuta ambaye tumemuona katika maeneo mengi anapotosha. Anayo mazuri mengi tu, Allah mlipe na muongezee, lakini yale maeneo anayoyapotosha sasa tunaanza kazi ya kushughulika nayo bila kusimama, kwa kazi itaendelea insha Allah. Leo katika hitimisho la awamu ya kwanza kwa leo ni majibu yetu kwa Sheikh Kasim Mafuta, na tumegawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni muhtasari na sehemu ya pili ni nasaha zetu. Katika muhtasari, ndugu zangu, takriban miaka 10 na kitu iliyopita nilizungumzia mada juu ya saumu ya Arafa. Anwani yake ilikuwa ni namna ya kuipata sunna ya saumu ya Arafa. Baada ya kuzungumza mada hiyo, akatokea mpotoshaji mmoja akasema kwamba dunia haina khilafu katika masala ya Arafa na khilafu ni Tanzania peke yake, lakini baadaye tukamtajia vitabu kadhaa na hakuwa na majibu tena baada ya hapo. Na hivi karibuni sasa nikafanya tena pia mazungumzo juu ya suala la Arafa, na hapo Sheikh Kasim Mafuta akajitokeza akajibu, na alipojibu kwa busara tu akaona anahitaji jina kwa ajili ya kutaja zile hoja ambazo nimezitaja. Nikafurahi sana kwa sababu na ufahamu uwezo wa Sheikh Kasim Mafuta na ufahamu, na akajenga hoja alizojaaliwa kuzijenga. Wakati wa mimi sasa kurejesha majibu ya pili kwake, nikapenda kwanza nifanye kazi ya kumfichua kwenye uwahabi. Yaani ni kama mtu aliyejificha nimfichue, ili jamii inapoishi naye iishi naye huku ikimjua. Na ni vyema katika jamii ukiishi watu wakujue, alafu wakubali au wakatae, lakini usiishi kwa hadaa. Kwa hiyo nikamfichua. Alipopata fursa yeye akaja akakanusha, akasema kwamba uwahabi ambao namfichua nao kwamba anao, mawahabi wenyewe asema hakuna, isipokuwa tu neno hilo huwa latamkwa na mashia na maibadhi na pia na wale wapinzani wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Mashia, maibadhi na wale wapinzani wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Na mimi niliwahi kumwambia sijawahi kuona katika watu wenye madhehebu yao ambao ni wastaarabu kama maibadhi. Ukienda mikoani ukikuta msikiti wa kiibadhi unakuta utulivu mkubwa, hukuti maspika spika kujibizana jibizana. Ndugu yangu, imekuwa kuwaje wewe ikawa hawa maibadhi unashambuliana nao? Lakini nikaona pengine siwezi kuingilia sana, sijui kuna nini. Allah akaniwafikisha, nikamletea Sheikh Kasim Mafuta vitabu vinavyobainisha uwahabi, na hivyo vitabu sio vya kishia, hivyo vitabu sio vya kiibadhi, hivyo vitabu sio vya watu wanaopinga kuwapinga Ahlus Sunna wal Jamaa. Nilimletea Sheikh Kasim Mafuta vitabu vinne: Tarikhul Arabi nikaleta, Tarikhul Mamlaka pia nikaleta, na pia nikaleta Bid'a Salafiyatul Wahabia pia nikaleta. Vyote hivyo nimeleta Kwa lengo la wanafunzi waone, kwa sababu kuna kawaida moja, mwanafunzi anaweza kitu akakikataa kwa sababu tu mwalimu wake kamwambia kikatae. Sasa mwanafunzi wa aina hiyo anakuwa haendelei. Mwanafunzi ili aendelee lazima yale mambo ayaone ili aweze kujifunza. Nilileta hichi kitabu inaitwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Nilikileta hichi kama hoja, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Nikasema kitabu hichi kinathibitisha uwepo wa Uwahabi, na aliyekitunga, aliyekisahihisha, aliyekitunga ni Sheikh Al-Allama Ahmad kutoka kule Qatar, lakini aliyekisahihisha ni mufti wa Saudi Arabia wa wakati huo, kitabu hiki. Kisha nikaleta Tarikhul Arabi, nikaleta Tarikhul Arabi, nikaleta Tarikhul Mamlakati Al-Arabiyyati Saudiya, nikaleta Bid'u Salafiyati Al-Wahabiyya pia nikaleta. Katika hili hitimisho nataka watu waelewe tulikotokea na tunapopumzikia, sio tunapoishia, tunapopumzikia kwenye hii kazi, maana hii kazi itaendelea sana. Kwa hiyo nikaleta vitabu hivi vinne kuuthibitisha Uwahabi. Kwa hiyo sasa matarajio, wale wanaosubiri majibu ya Sheikh yabidi aje aanze na vitabu hivi, avikatae au avikubali, halafu atengeneze njia. Na anayo kawaida ya kutoka nje ya mada akaanza kuzungumzia habari ya wanawake wanaooshwa baada ya kujifungua, akaanza kuelezea mashia na kitabu kimechapwa nini. Huko asende, mwambieni atulie kwenye mada. Kwa nikaleta vitabu hivi vinne ambavyo vimekamilisha masharti anayoyataka Sheikh Kasim Mafuta katika kumthibitishia mtu kama ni Wahabi au si Wahabi. Kwa vitabu hivi vinne nilivileta na leo nimevionyesha tena kwa mara ili kuendelea na hii tathmini ya leo. Baada ya kufanya kazi hiyo, kazi yangu ni kuwaambia wanafunzi wasubiri, wasubiri, wasubiri kwa lengo la kujifunza, wasisubiri kwa lengo la kubishana, wasubiri kwa lengo la kujifunza. Sheikh Kasim Mafuta katika mazungumzo yake akaniletea kinachoitwa tatizo la tasrifu ya fiili. Akaleta tatizo la tasrifu ya fiili kwamba fiili hii ni lazim, wewe huifahamu hii kuwa ni fiili lazim. Nikamwambia mimi ndugu yangu, kawaida ukitaka kumkosoa mtu katika hizi fiili unafunga milango. Usifunge milango kama kuna njia nyingine ya kuweza kutoka. Kwa nilichofanya mimi nikajaribu tu kumkumbusha kwamba fiili lazim unaweza ukaitaadisha, na nikasoma ubeti bilhamzi watadhifi adhi ma lazim wa harfi jarrin in thulathiyan usim wa ghayrahu addi bima taakhara fa in hadhaftaha falaziman yura. Nikasoma, lakini baadaye nikamwambia uko utaratibu wa wanalugha hawa kuweza kuichukua fiili lazim akaitaadisha, kisha ile harufu ya tadi akaiondoa, kama hilo neno lina kathratul istimal, unaweza ukafanya hivyo kitaalamu. Na maneno hayo baada ya kuyasema nikayatolea kitabu kinachoitwa Sharhu Shafiati bin al-Hajibi, Sharhu Shafiati bin al-Hajibi cha sarfa, juzuu ya kwanza. Nikatoa hichi kitabu. Nafanya hivi ili wanafunzi mjifunze, mwanafunzi mjifunze, mjue kumbe ukijenga hoja yako uijenge katika msingi imara, na shekhe akijibu naye ajibu katika msingi imara. Lakini kamwambia kuna kitu maarufu cha kitaalamu kinaitwa tadakhulul lughat. Tadakhulul lughat ni kitu cha kitaalamu. Kitu hicho cha tadakhulul lughati nikataja hii Al-Mughni katika tasrif al-af'al, Al-Mughni katika tasrif al-af'al, lakini pia nikataja Al-Lubab. Hichi kitabu kina vitabu viwili ndani, kina vitabu viwili ndani. Kwa hiyo nikamwambia mimi hapa nimeshapata upenyenye, nishachomoka, lakini na wewe una mapungufu 1 2 3 hivi, kuna kama habari ya hadithi ya Urwatu, lakini mimi nakupa dharura wewe, lakini pia nakupa dharura sana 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 katika kinachoitwa Al-Manhajul Bahth, nakupa pia dharura kwa sababu nina hakika mudhafu na mudhafu ilayhi wewe unauelewa kwamba mudhafu hauingii alif na lam ila uwe ni amil wa mudhafu ilayhi. Hayo unaelewa, niliyasema pia hayo huku nyuma na nikataja vitabu. Kwa ajili hiyo sasa, kwa kuwa mwezi mwandamo nao pia aliugusa, mwezi mwandamo nao pia aliugusa, Na akatoa akwali kadhaa, na mimi kwenye majibu nilimkumbusha na naendelea kumkumbusha Sheikh Kasim Mafuta, kazi ya kutaja ni maili ngapi za ikhtilafu al-matali, hiyo ni kazi yetu sisi. Kazi ya kutaja ni kanuni gani ya ikhtilafu al-matali, hiyo ni kazi yetu sisi. Kazi yako wewe ni moja tu, ni ithbati ya kuwepo ikhtilafu al-matali na kutokuwepo. Yaani makundi hapa makubwa ni mawili. Kuna suala, je, mwezi mwandamo unaenea dunia nzima au hauenei? Mimi nimesema na nimetaja vitabu na nitavionyesha kwamba mwezi kuenea dunia nzima ni kitu hakiwezekani, na niliwahi kusema mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Wewe unasema upo, unawezekana, unatekelezeka. Habari ya sisi ambao sasa tunakubali ikhtilafu al-matali, tuachane kilomita ngapi, hiyo yetu sisi. Kwa hiyo usipoteze muda kutaja milima ya vitabu kwamba hawa wanasema kilomita 30, hawa wanasema Lamu, hawa wanasema Sambani, hawa wanasema Amani, hawa wanasema Msambweni. Hiyo sio kazi yako, kazi yetu sisi wenye mwezi wetu wa ikhtilafu al-matali. Wako ittihadul matali ni mmoja tu, shughulika na huo. Lakini nikasema katika kujenga msingi hoja yangu, kwanza kukawa na suali la ile kanuni ya ikhtilafu al-matali, nikaieleza walmuradu biikhtilafihima an yatabaada almahallani bihaythu law ru'ya fi ahadihima lam yura fi al-akhari ghaliba. Nikatoa Faidhul Ilahi al-Maliki, nikatoa Faidhul Ilahi al-Maliki, nimeitoa hii na nikataja kwa maana ya kwamba si vyema wakati wa mazungumzo matalibul ilmi kuwapa maneno ambayo hayana mahala yanaporejea. Nikaitaja Faidhul Ilahi al-Maliki. Baada ya hapo nikasema kuna maazimio ya mashekhe waliokaa nchini Saudi Arabia. Sema qararatul majma'il fiqhiyil islami, maazimio ya mkutano wa kifiqhi wa Kiislamu. Nilifanya majumuisho nikakitaja hichi kitabu, na nilipotaja hichi kitabu nikawakumbusha ndugu zangu na ninarudia kuwakumbusha tena, nikawakumbusha ndugu zangu na ninarudia kuwakumbusha tena kwamba huu mkutano huu uliokaa ukasema mwezi wa kimataifa haupo, mwezi wa kimataifa hautekelezeki kiakili wala kisheria, huu mkutano huu, hawa mashekhe waliosaini hapa, hawa ni mashekhe waliokaa pamoja, hawa ni mashekhe waliokaa pamoja. Mashekhe hawa waliokaa pamoja wanajua hali ya nyakati. Mashekhe hawa waliokaa pamoja wanajua teknolojia. Mashekhe hawa waliokaa pamoja wanawafahamu mashekhe zetu wale aima wetu wa zamani wakubwa, lakini wamegundua haiwezekani. Hoja yao, kumbe dunia ina siku mbili. Dunia kila wakati ina siku mbili. Ikiwa wewe ni mchana hapo ulipo adhuhuri, basi dunia kuna usiku wa mbele wa kuamkia mbele na kuna usiku wa nyuma, watu hawajaamka. Ikiwa hapo ulipo ni usiku, dunia ina siku mbili, kuna mchana wa mbele hawa washaamka wanaendelea mbele, kuna mchana wa nyuma hawa wako mchana hawajaingia usiku. Ndio dunia ilivyo. Kwa tarehe inayoitwa ya kimataifa haipo, haiwezekani, haitekelezeki. Nilisema hivyo na nikarudia kuwaambia, ukisikia kama qala aljumhur, jumhuri yasema jumhuri, afu anataja vitabu Sheikh Kasim Mafuta, jumhur. Hao jumhuri ni mashekhe ambao hawakukaa, hilo mlijue. Ni mashekhe ambao wametoa maoni mazuri ya kisheria, kisha akaja mtafiti akawa anakusanya maoni kwamba fulani bwana katika swala hili kasema mwezi wa enea, fulani bwana katika swala hili kasema mwezi wa enea, fulani bwana katika swala hili kasema mwezi wa enea. Hapo ndipo ilipopatikana kinachoitwa jumhur. Sasa ni kazi ya kitaalamu kuketi. Je, jumhur ni wale wanawachuoni wetu wakubwa, lakini wale hawakukaa. Hata kuna mmoja wakati anakufa mwaka 150, ndio mwaka 150 mwingine anazaliwa. Kwa hata sura hakumuona. Lakini kwa kuwa huyu na huyu wamekubaliana kwenye maoni, wakajumlishwa wakaitwa jumhur. Hatuna pingamizi na hilo. Lakini sasa ile akili ya kuzaliwa, akili ya kiilmu, akili inayotafakari atakiwa iseme hivi hivi, hawa waliokaa mkutano wakajadiliana wakatoka na maamuzi, na wale ambao hawakukaa mkutano wala hawakujadiliana, ila wamekubaliana katika mawazo baada ya kutafitiwa mawazo yao walioyasema. Hivi ukikaa ukitafakari, unadhani jahazi gani la kusafiria? Tukawaachia hilo. Na hichi kitabu cha Makkah al-Mukarrama, Maana kuna kawaida mtu kama akienda kule Maka au Madina akirudi kusoma, vile kuwa Maka na Madina tu anajipa kwamba ameelewa. Basi wenzako ni hawa Sheikh Kasim Mafuta, na narudia kukwambia, kwa kuwa unakwenda kinyume na hawa, busara ni wewe nawe kuchukua kalamu na karatasi ukaandika karari yako kwamba mimi napinga hii, hii sio sawa kwa sababu zangu 1, 2, 3, 4, 5. Alafu tutapanga, tasikiliza. La kama una wenzako wanaokuunga mkono, kaeni na nyie mkutano. Mnakaa mkutano Kiarabu alhamdulillah mnakijua, mnaandika, tunaona. Kwa hiyo nilikitoa kitabu hiki. Baada ya kutoa kitabu hiki nikafanya tena kazi ya kumtoa Mufti Bazi akiwa peke yake. Nikaitoa Alhisabu Alfalakiyu wa Dukhulul Ahilla. Nikaitoa hii Alhisabu Alfalakiyu wa Dukhulul Ahilla. Mufti Bazi hapa anaeleza mkutano wao waliokaa na maamuzi walioyafikia. Lakini pia sikuishia hapo, nikatoa pia fatawa ya Sheikh Al-Uthaymeen juu ya mwezi hii hapa. Na yeye Sheikh Uthaymeen sio tu kwamba anazungumzia ule mwezi hauenei, pia anazungumzia ni wajibu mtu kufuata viongozi wa dini pale alipo. Haruhusiwi mtu kuanzisha kundi la kuwagombanisha watu akaendesha swala yake ya Idi kinyume na pale alipo. Huko ni kuleta faraka katika nchi, ni kuleta faraka katika eneo. Al-Uthaymeen huyu pia nimemtaja huyu hapa. Lakini pia nikamtaja Sheikh Mufti Baz. Nikamtaja Sheikh Mufti Baz kwenye fatawa yake pia hii hapa, na yeye naye akawa anamjibu mtu mmoja kwamba kama mwezi umeonekana huko uliko, lakini mwezi umeonekana huku ila kwako wewe haujaonekana, au umeonekana huko huku bado, kaambia fasumma ahli baladika, funga pamoja na watu wa mji wako. Habari ya mwezi kuenea haipo, anasema Mufti Bazi huyu hapa. Lakini nikamtaja Sheikh Al-Albani na nikatoa kitabu chake. Nikamtoa Sheikh Al-Albani nikamtaja, nikatoa kitabu chake Al-Ikhtiyarat Al-Fiqhiyya lil-Imam Al-Albani, nikakitoa pia hiki hapa hapa. Lakini pia nikatoa fatawa ya Mufti wa Oman na nikamsifu kwamba Mufti wa Oman ni mmoja katika mashekhe wakubwa wenye uwezo wa kutoa majibu baada ya kukusanya majibu ya watu wengi, kiasi ambacho yeye ukitaka umkamate anateleza. Mufti wa Oman ukitaka kumkamata anateleza, kwa sababu anajenga hoja zenu mwenyewe, halafu anauliza jamani, yeye hata kama mnataka basi tufanye huo mwezi wa kimataifa, tuufanye tukizingatia nchi gani? Maana hiyo nchi tukiizingatia kwa kama saa 7 mchana, kuna nyingine saa 1 asubuhi, kuna nyingine magharibi, kuna nyingine 8 ya usiku, kuna nyingine 5 ya usiku wa mbele, kuna nyingine 7 ya usiku wa nyuma. Sasa tunafanya fanyaje? Hilo jambo haliwezekani. Mufti wa Oman akafanya kazi hiyo, lakini akatusaidia njia nzuri ya kupita. Mufti wa Oman akatusaidia akatuambia ile sumu hadithi inayoenea, ile hadithi inayoenea sumu, na ile akimi salata pia inaenea. Akimi salata liduluki shamsi, simamisheni swala ya dhuhuri kwa kupenduka jua. Na inayo sumu na hii akimu zote zinaenea hizi. Lakini swala ya dhuhuri haitakuwa wajibu ila kwa yule ambaye jua limependuka kwake. Kule ambako jua halijapenduka adhuhuri bado. Na mwezi uko hivyo hivyo. Mwezi watafuatwa na sheria wale ambao kwao wameonekana kwa masafa maalum, wale ambao kwao bado ni mchana, wale ambao kwao bado ni usiku mwingi watakaa kivingine. Akatuambia hivyo. Lakini akatuambia tena ile aya inayosema kuleni na kunyweni mpaka udhihiri kwenu uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi ambao ni alfajiri. Mufti wa Omani anasema watakaokula na kunywa ni wale tu ambao kwao ni usiku, wale ambao kwao ni mchana aya haitawagusa hiyo. Mufti wa Omani ikatusaidia namna hiyo. Kwa hiyo nikaeleza masala hayo vizuri, na narudia kusema baada ya kusema hivyo kwamba kinachoitwa mwezi wa kimataifa hakipo na hakiwezekani. Kwa bahati tukahama huko, na mimi nikajitahidi kabla ya kuhama nikaitoa Fathul Bari, nikatoa hadithi inayosema hili jua na mwezi ni alama mbili katika alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jua na mwezi ni alama mbili katika alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jua na mwezi havishikwi kwa kufa yoyote wala kwa kuwa hai yoyote. Pale mtakapoona jua na mwezi kimoja kimekamatwa, kabirini na swalini. Na mimi nikasema jamani, hii hadithi ya kwamba mkiliona jua limekamatwa kabirini na swalini inaenea kama ile sumu, na huu mwezi duniani ni mmoja. Je, huu mwezi ukishikwa India, ikawa Tanzania wakati huo mwezi haujashikwa, Au jua limeshikwa India, Tanzania jua halijashikwa, hii amri ya kuswali swala ya kushikwa mwezi itaendelea huku ambako haujashikwa? Jawabu hapana, itaendelea kule ulikoshikwa. Je, ile kabirini na swalini uumumi maana yake nini? Ni uumumi kwa wale tu ambao kwao limetokea hilo, na mwezi pia ni hivyo hivyo. Nikaendelea tena baada ya Sheikh Kasim Mafuta kuingia kwenye mada sasa ya Arafa. Kwa bahati mbaya akatoa kauli zinazokinzana. Zinakinzanaje? Anataka siku ya kufunga Arafa tuzingatie kwa mahujaji kuwepo katika viwanja vya Arafa. Alitaja hilo pia, na pia baada ya kutaja akataja na vitabu kwa mujibu wa mtazamo wake. Lakini baadaye tukafanya mpango kuangalia vile vitabu vyenyewe, tukaona vile vitabu haviendani na yale ambayo yeye anayadai, haviendani. Nikatoa hii alitaja Al-Mughni, nini Mughni al-Muhtaj ila ma'rifati maani alfadh al-Minhaj, aliitaja hii. Alipoitaja hii, alipokuwa anafafanua kwenye kipande kinachoonyesha kwamba saumu ya Arafa ni pale tu watu watakapokuwa katika viwanja vya Arafati ndio hapo watu wafunge. Baadaye nikamwambia shekhe, wewe umepotosha maana, lakini maneno uko sawa sawa. Kwa nini umepotosha? Kitabu chenyewe hicho cha Mughni chaeleza kwamba Arafa mwezi 9 mfungo 3, chenyewe ukurasa 254, ukurasa 254, hichi kitabu chenyewe kinaeleza hivyo chenyewe. Nini maana yake? Ngoja basi nukuu dakika moja hapa ili mtazamaji wangu uone, uweze kujua muhtasari wa mjadala wetu. Muhtasari wa mjadala wetu kwamba katika saumu ya Arafa, muhtasari wa mjadala wetu wa saumu Arafata, na huyu kasema ni tasiu dhil hijjati, ukurasa 254. Kuna faida kubwa sana hapa. Faida yake ni? Faida yake ni kwamba unakitumia kitabu kujenga hoja yako, kumbe kile kitabu kinajenga hoja upande wa mpinzani wako. Hii faida ni kubwa sana kuizingatia. Kwenye kitabu hicho kurasa 254, juzuu ya kwanza hii ya juzuu ya pili, juzuu ya pili ya Al-Mughni, juzuu ya pili ya Al-Mughni inasema nini katika ukurasa huo? Asema thumma sharaa, thumma sharaa, kisha akaingilia, kisha akaingilia, thumma sharaa, kisha akaingilia. Akaingilia nini? Fithani, kuelezea saumu ya pili, minhu, katika hizo saumu za sunna. Faqala, akasema wasaumu yaumi arafata, na kufunga siku ya Arafa, wa huwa tasiu Dhulhijja, nao ni mwezi 9 mfunguo 3. Sasa hii hakusoma hili eneo Sheikh Kasim Mafuta linaloonyesha kwamba saumu ya Arafa kwa mujibu wa Mughni ni mwezi 9 mfunguo 3. Badali yake akaenda akasoma kile kipande kinachozungumzia mjadala wa mtu ambaye kaleta mwezi na ule mwezi ukawa haukubaliwi. Alipokisoma kile kipande cha ukurasa 703 kwenye juzuu ya kwanza, ukurasa 703 kwenye juzuu ya kwanza, kama ni mtu ambaye si mtu wa mambo haya, kisha kuchoropoka Kasim Mafuta huyo humkamati tena, kama si mtu wa mambo haya. Le, kama ni mtu wa mambo haya unajua kuna kitu kafanya huyu ambacho sio sawa sawa. Kwa nini? Mjadala ulianzia kwenye suala la mtu ambaye kaleta mwezi na mwezi wenyewe kauleta tarehe 30 wakati watu wameshafunga. Kwa hiyo wapo usiku wa Shawwal mosi baada ya kukamilisha 30, ndio anaambiwa kufungua bana hakutakuwa hivyo, isipokuwa ni baada ya watu kukubaliana na kiongozi wao katika eneo lao ambalo hilo ndilo watu wengi wanafunga kufungua siku hiyo. Si taarifa we mtu mmoja kuleta ikakataliwa. Kwa hiyo yale maneno yake yale yakawa hayakubeba nguvu. Lakini nukta ya msingi, Mughni asema nini? Mughni asema saumu ya Arafa ni tasiu Dhulhijja. Nikakitoa pia hichi kitabu na kukionyesha hadharani. Lakini baada ya kutoa kitabu hicho nikaeleza pia juu ya saumu ya Arafa. Uthaymin kasema saumu ya Arafa, nani pia Ibn Baz pia kasema. Kwa hiyo nimetaka pia haya nayo tuwaweke za waziwazi. Akaitaja tafsiri ya Qurtubi. Tafsiri ya Qurtubi tukaionyesha na tukataja waziwazi kwamba tafsiri ya Qurtubi tumeionyesha, tukaitaja waziwazi kwamba kinacholiatashabahu ili wafanane na watu wa Mina. Hakuna mjadala kabisa wa Arafa hapo, kuna mjadala wa habari ya watu wa Mina kufanana, na hilo ni somo maalum watakuja kuleta baadaye. Lakini pia tukaleta juu ya Al-Majmu' Almajmuu ala Sharhi Almuhadhabi tukaileta, na baada ya kuileta yenyewe pia ikawa inashuhudilia kwamba mwezi 9 mfungo 3 ndio siku ya Arafa. Tumetaja pia, tukaleta tawdhihi ya Albasam, tawdhihi ya Albasam tukaleta, tawdhihi ya Albasam tukaileta. Kwa nini tumeileta? Tumeileta kwa sababu mwenyewe Sheikh Kasim Mafuta ametaka aitumie hii kama hoja, lakini baadaye ikageuka kuwa ni hujjatun alaihi, sio hujjatun lahu. Aliposema mwenyewe istadalla bihi alhanabilatu ala anna waqta alwuqufi bi arafata yadkhulu min fajri yaumi tasi'i. Wamechukua dalili watu wa Hanbali kwamba kumbe wakati wa kusimama Arafa utaingia alfajiri ya siku ya 9, alfajiri ya siku ya 9. Kwa ina maana basi kwanza ipatikane siku ya 9, alafu hiyo siku ya 9 hiyo alfajiri yake ndio wakati wa Arafa unaingia. Haya masala aliyaleta baada ya kutaka kusema kama kuna mushkeli kwamba ho Arafa inaanza dhuhuri lakini saumu inaanza alfajiri, watalipwaje? Akaja na kauli hii. Kauli hii sio ya jamhur, na yeye ni mtu wa jamhur, lakini kaitumia kidogo. Kisha hii kauli yenyewe inamwambia Sheikh Mafuta, saumu ya kusimama Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Kwa hiyo Arafa itajulikana kwa yaumu tasi. Arafa haitajulikana kwa mahujaji kusimama. Kinachotangulia ni siku, kisha linakuja tendo, sio linakuja tendo kuja kuitangaza siku. Haiko hivyo baba. Tukamtajia pia na kitabu hiki na tukakionyesha hadharani. Kwa ajili hiyo tumejaribu kuonyesha hivi vitabu. Kwa nini? Kwa sababu ya kukujenga wewe mwanafunzi, kukujenga wewe mtazamaji, ili wakati majibu yakija sasa, na wewe kama mwanadamu umeumbwa una akili, unaweza kutafakari, haya majibu yanakubaliana haya? Kwa sababu kuna mambo kadhaa kadhaa nilimlaumu Sheikh Kasim Mafuta asitutenge ndugu zake, na nikatoa kitabu 40 Yauman fi Tanzania. Maana kitabu hichi ni kwamba yule mtu wa bid'a yule ni mbaya yule kuliko kafiri. Kabla bwana, tunakuomba wewe Sheikh Kasim Mafuta usifanye hivyo, sie ndugu zako, usitutazame namna hiyo. Na nikataja kitabu hiki hapa, lakini pia nikataja tatizo la kinachoitwa mafahimu, nikamtoa shekhe kwamba kuna tatizo laitwa mafuhumu. Nikataja hii mafahimu yajibu an tusahaha, nikakitaja hiki. Huyu ni mwanachuoni, babake huyu alikuwa ni mwalimu msikiti mtukufu wa Maka, na yeye mwenyewe akawa ni mwalimu msikiti mtukufu wa Maka, akatunga vitabu vingi sana huyu mwanachuoni huyu. Lakini Sheikh Kasim Mafuta akaja akamtaja kwa lugha nyepesi kwamba huyo mtu ni sufi na ni khurafi, kwa kejeli kweli kweli, wala hakuthamini kazi aliyoifanya huyu, kazi ambayo yeye Sheikh Mafuta anataka mimi niithamini kwa mashehe wengine, na mimi naithamini. Na mimi nikamkumbusha Sheikh Kasim Mafuta, yeye wacha kuthamini kazi za wengine, thamini kwanza kazi ya Sheikh Muhammad Ayub na wanafunzi wake waliokufanya wewe ukajua kusoma, ukajua Kiarabu, ukajua nahau. Hiyo nahau na Kiarabu ndio iliyokusaidia wewe ukaenda ukaitia nakshi nyumba yako, lakini msingi wa nyumba yako umejengwa Shamsia. Washukuru hao kwanza kabla ya kuwashukuru hao wenye mijalladati. Nilimwambia hivyo, nikamuongezea na vitabu vingine kwamba waangalie hawa madoktori kutoka Masri, mmoja katengeza mafahimu yajibu antusahaha fi muwajahati tatarufi, na huyo mafahimu yajibu antusahaha fi fiqhi sirati wa sunna. Kwa swala la mafahimu ni swala lipo, swala kwamba kuna watu wameelewa vibaya, hilo ni swala lipo. Sasa anapotokea akaona kwamba sisi tumeambiwa hatuna akili. Sijasema huna akili, nimesema kuna uwezekano mtu akawa ana matatizo ya mafuhumu, na mawahabi wana tatizo la ufahamu. Na hili ninawapa challenge, popote utakapomuona mtu ametimiza vigezo vya uwahabi alafu akataja masala yanaonyesha uwahabi, yaangalia yale masala, utagundua ana tatizo la ufahamu. Wahabi akikamilisha vigezo vya uwahabi kisha yaangalia yale anayoyapinga, utamgundua ana tatizo la ufahamu katika masala hayo. Kwa mwanadamu au shekhe akiwa na tatizo la ufahamu katika masala fulani, haimaanishi mengine hakufahamu. Kwani akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah hakufahamu sawa? Kafahamu sawa. Akisema baba yangu ni mke wangu, kafahamu sawa.
Lakini yako mengine hakufahamu sawa. Kwa tatizo la ufahamu ni kitu kipo, na hasa kwa mawahabi mambo yale matatu yafanyeni kazi kwa nia njema, msiyafanyie kazi kiubishani na inadi. Tulia chini, jiangalie, angalia tashaddud, tashaddudi iangalie unavokazania, kisha angalia nidhamu yako na jamii, nidhamu yako na mashekhe wako wa zamani, nidhamu yako na mashekhe wenzako. Ukishaangalia vizuri hayo, unakuja kutulia tinsi kwa ala, kumbe hapa kuna suala la tashaddud na kuna suala la mafahim, kuna suala la nidhamu. Huu ni mtihani. Lakini pia nikataja vitabu vingine ili kuonyesha kujenga msingi. Alipotaja masala yale kwamba kule kwa wenzetu kwa Sheikh Jad al-Haqu wasema mwezi unaenea, nikafungua nikaeleza kwa mafuhumu ya hapa wenyewe pia wasema mwezi hauenei. Nimeamua nifanye hitimisho hilo kwa nia njema ya kwamba kukujenga wewe mwanafunzi na kukujenga wewe ndugu yangu. Na niwaambie, wakati wa Sheikh Kasim Mafuta anatoa majibu, nitamuomba na naendelea kumuomba kwanza asome vile vitabu nilivyoelekeza, kisha usubiri majibu wewe unayesikiliza. Utapata faida ya hichi kilichosemwa, utapata faida ya majibu yake. Usikae ukampa haki kabla ya kumsikiliza, utakuwa hukufaidika, utakuwa umezama tu katika bahari ya mapenzi. Na siku zote mtu aliyezama katika bahari ya mapenzi huwa hawezi kueleza jambo vizuri. Kwa mimi kwa leo ambayo nimesema nieleze kidogo muhutasari wa tulikotokea, muhutasari wangu uishie hapo, ili sehemu ya pili niingie kwenye nasaha. Na nirudie kusema kwamba kwa kuwa mimi namuona Sheikh Kasim Mafuta kuna mambo mengi ameyapotosha, nina wajibu sasa, ni kama vile fagio, nipite niwe nafagia yale maeneo ambayo ameyapotosha. Yale maeneo ambayo hajayapotosha nampongeza na Allah amlipe kila la kheri. Nihitimishe kwa kusema mijadala inaleta faida sana ikiendeshwa kiilmu, lakini ikiendeshwa mtu kwenye mtandao wake kati ya megabaiti zake mle, alafu mwenyewe anaamua tu atukane aseme hivi, mtu wa aina hiyo kwanza atakiwa kumwombea Mungu na sio kumkasirikia. Kwa wale ambao wanachangia kwenye mitandao lakini lugha zao hazipendezi, sisi viongozi wa dini kazi yetu ni kuwaombea Mungu kwamba Mwenyezi Mungu muongoze huyu, hajui madhara ya maandishi, muongoze huyu na mbariki huyu aende kwenye njia sawa, isika haya matusi mwanawe akamuigiza, mjukuu akamuigiza, hapana. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ya pili ya hitimisho hili kwenye nasaha. Ni mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, wassalamu alaikum wa ila liqa.